Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Morning Trumpet. Naitwa Goodluck Poni, kuna mwenzangu Hilda Foya na Kennedy ametoka kutujuza mengi ya kimichezo na baadaye atarudi tena, lakini kwa wakati huu ni muda wa kuangazia habari ambazo zimechukua uzito katika magazeti ya leo Novemba 9, 2020. Na gazeti mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania na gazeti la Uhuru.
Nami nikiwa na gazeti la Majira, lakini pia gazeti la Nipashe mkononi mwangu.
Tuanze basi na gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu inasomeka kipima joto cha baraza la mawaziri. Joto linazidi kupanda miongoni mwa wabunge kuhusu nani atateuliwa katika baraza la mawaziri, huku wachambuzi wakitaraji mabadiliko kidogo. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Dkt. Mwinyi amteua RC kuwa makamu wa pili wa rais, na habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Lema adaiwa kukamatwa akikimbilia nchini Kenya. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Baraza la mitihani la tahadharisha udanganyifu, utaipata zaidi hiyo katika ukurasa wa pili. Viti maalum ubunge Chadema pasua kichwa. Habari zaidi katika ukurasa wa 3, utaweza kujua kindumbwendumbwe hicho cha viti maalum ubunge Chadema. Haya, huyu ndiye Rais Joe Biden, rais wa 46 wa Marekani. Utapata zaidi katika ukurasa wa 24. Na Magufuli asema iombeeni serikali yangu ninayoiongoza, zaidi katika ukurasa wa pili. Na hapa habari picha ikionyesha gazeti la Zimamoto likiwasili katika eneo la Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam kuzima moto uliokuwa ukiteketeza basi la mwendokasi lililokuwa linatoka Kimara kwenda gerezani, na hapo likionekana likiteketea kwa moto. Na ndivyo ambavyo Mwananchi wanaandika katika ukurasa wao wa mbele leo Novemba 9, 2020.
Na katika gazeti la Majira kwa siku hii ya leo, habari hapa inasema CCM yazoa wabunge 94 wa viti maalum. Ni baada ya kupata ushindi mkubwa. Chadema yaendelea na msimamo wake, mbunge wake mguu sawa bungeni, macho na masikio Dodoma hiyo kesho. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Lakini pia CUF waanza kutimuana, asema hivyo kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine ikiwa inasema wanafunzi 600,406,148 kidato cha pili kuanza mitihani siku ya leo katika ukurasa wa 4. Lakini pia RC ateuliwa makamu wa rais huko Zanzibar katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Majira kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli pamoja na mkewe Mama Janet Magufuli wakipokea sakramenti takatifu toka kwa Padri Paul Mapalala waliposhiriki misa ya Dominika ya 32 mwaka A katika parokia ya Bikira Maria Imakulata huko Chamwino Ikulu jijini Dodoma siku ya jana.
Na katika gazeti la Uhuru habari kuu ikisomeka Abdallah makamu wa pili wa rais Zanzibar, habari zaidi katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine hapa ikiwa inasomeka Zubeir atetea kiti cha uspika Zanzibar, habari zaidi katika ukurasa wa 6. Wamarekani waamua, habari zaidi katika ukurasa wa 7. Na hapa habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akishukuru baada ya kupokea sakramenti takatifu kutoka kwa Padri Paul Mapalala wakati wa misa ya Dominika 32 mwaka A katika parokia ya Bikira Maria Imakulata Chamwino Ikulu jana aliposhiriki katika ibada hiyo ya misa. Na habari nyingine hapa ikiwa nasomeka Balozi Chokala kuzikwa leo da, wasomi waanika sababu za kushindwa kwa Rais Trump, zaidi katika ukurasa wa 20. Na makamu wa pili wa rais akinukuliwa kule makamu wa pili wa rais kule Zanzibar akinukuliwa akiwa anasema kwamba tutahakikisha tunalenga zaidi maslahi ya wananchi ili Wazanzibari waneemeke, kwani yajayo yanafurahisha na kila mmoja atanufaika. Hatutakuwa tayari kuona watu wanajinufaisha. Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar akinukuliwa hivyo. Hilda.
Na sasa tuangazie basi gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo, habari ikiwa inasema saruji haishikiki, yaadimika kila mahali nchini, mfuko wafikia 35,000, wananchi waiangukia serikali 35,000 za Kitanzania. Habari hii inaendelea katika ukurasa Wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia mvua kubwa kunyesha siku 5, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia NEC yatangaza viti maalum, Chadema yaambulia 19, ikiendelea hivyo katika ukurasa wa pili. Kuna habari picha ikionyesha baadhi ya malori yakiwa yameegeshwa kusubiri kupakia saruji na mengine yakisubiri kutoka katika eneo la Tegeta Wazo jijini Dar es Salaam. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe inasema NECTA yaonya uhujumu mitihani, habari inaendelea katika ukurasa wa 3, na Rais Mwinyi amteua makamu wa pili wa rais katika ukurasa wa 8.
Na katika gazeti la Mtanzania, Dkt. Mwinyi ateua makamu wa pili wa rais. Habari zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Trump pasua kichwa, aendelea kukaidi matokeo ya uchaguzi, akwepa utaratibu wa kumpongeza mshindi. Biden, Kamala watoa hotuba za utangulizi baada ya ushindi, zaidi katika ukurasa wa 4. Zitto asema msitarajie kuwaona wabunge wetu bungeni, zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine za kimichezo hapa na burudani katika ukurasa wa mbele, ambapo Kennedy atakuja kuyagusia hayo, maanake ndio uwanja wake huo sasa. Na ndizo habari ambazo zinalipamba gazeti la Mtanzania. Wenyewe wanajiita Fikra Yakinifu. Fikra yakinifu wao. Wanasema wao ni fikra yakinifu.
Leo good luck, wanafunzi tumeambiwa 606,148 wanaanza mitihani yao ya kidato cha pili.
Ndio. Ndio.
Nasi katika Morning Trumpet basi katika mitihani yao
Tunawatakia heri katika kidato cha pili darasa la 4, na wote hao tunawatakia heri. Uteuzi wa Hemed Suleiman Abdullah umetajwa sana katika magazeti takriban yote ya leo.
Yote.
Mwanasiasa huyu imeonekana kama surprise hivi, manake sio maarufu sana katika ulingo wa siasa za Tanzania na kule Zanzibar, japo alikuwa mkuu wa mkoa wa mkoa wa Kusini Pemba.
Mkuu wa mkoa.
Sasa anakuwa makamu wa rais, makamu wa pili wa rais wa pili tangu kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa. Unajua kuna makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais. Makamu wa kwanza wa rais anatoka katika chama ambacho kimeshika nafasi ya pili kwa kupata kura si chini ya 10%, na makamu wa pili wa rais anatoka chama cha rais aliyeshinda, na majukumu yake kama yanafanana hivi na waziri mkuu, kwa sababu ndiye kiongozi wa shughuli za serikali katika baraza la wawakilishi. Lakini spika pia aliyekuwepo amechaguliwa tena kwa 100% kushikilia tena nafasi hiyo
Kwa mara nyingine tena
kwa mara nyingine tena. Kwa sasa hivi watu wanasubiri sasa baraza la mawaziri kote huku Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Tanzania, lakini pia huko Zanzibar.
Naam, Hilda.
Tukiwa tunaangazia chapa mbalimbali zilizotufikia siku hii ya leo, tunahitimisha hivyo katika gazeti la Majira, lakini pia gazeti la Nipashe nikiwa nayo na upande wa Good Luck.
Kulikuwa kuna Mtanzania, Uhuru pamoja na gazeti la Mwananchi.
Tunahitimisha hivyo katika chapa za leo.